Kwa maana ya lengo letu lilikuwa ni kuwapitisha kwenye shughuli za TMDA, majukumu yetu, mafanikio. Tunatimiza miaka 20 tangu tumeundwa mwaka 2003 hadi leo mwaka 2023. Miaka 20 ni mingi. Mtoto anakuwa amekuwa mtu mzima kabisa, na lengo lilikuwa tu ni kuonyesha yale ambayo tumeyafanya, tumeyatekeleza katika swala zima la udhibiti wa bidhaa ambazo zinatumiwa na binadamu. Kazi yetu kubwa ni kudhibiti ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi na vile vile bidhaa za tumbaku. Naamini yale ambayo tumeyawasilisha mtatusaidia sasa kwenda kuelimisha umma zaidi, na umma uweze kufahamu na kuchukua tahadhari wanapokuwa wanatumia bidhaa ambazo tunadhibiti, lakini vile vile kutumia kwa usahihi kama ambavyo tumesema na kupitia vipindi vyetu mbalimbali vya utoaji elimu kwa umma. Mazoezi haya tunayafanya kila mwaka kupitia kanda zetu za nchi zote, na kipindi hiki ilikuwa ni Dar es Salaam kwa maana ya kanda ya Mashariki, kwa ajili ya kuwafikia wahariri na waandishi wa habari ili wa vyombo mbalimbali vya habari, ili muweze kutusaidia kufanya kazi pamoja ya utoaji elimu kwa umma. Mwaka jana niliuliza Mbeya, hivi kuna waandishi wa habari wangapi Tanzania nzima? Sikupata majibu. Natamani ningepata majibu ili niweze kuona wigo, kwa mfano wale ambao wameshiriki kwenye zoezi la tuzo zetu au hata ambao wamefika hapa, inakupa fahamu ni kiasi gani hata kiasilimia tu waandishi wa habari ambao tumeweza kuwafikia. Tunatamani tupate waandishi wa habari wengi, na naamini Dar es Salaam inaweza kuwa ndio inaongoza kwa kuwa na waandishi wa habari, nafikiri kulinganisha na mikoani. Lakini nitamani sana kujua hivi Tanzania ina waandishi wa habari wangapi jumla, wako 20,000, 10,000? Hili swali sikupata majibu yake Mbeya. Labda litakuwepo siku moja kunisaidia. Inatusaidia sana kujua ukubwa wa sekta, wataalamu wao ni wangapi, ili kujua nitawafikiaje. Sasa nitamani tuwe wengi zaidi, sio wachache tu ambao wanashiriki kazi zetu, wawe wengi, angalau 50% kwa mfano, nasema nimeweza kufikia 50% ya waandishi wa habari Tanzania nzima, ambao niwaombe sasa wanisaidie na mimi kutoa elimu zaidi kwa umma. Kama nilivyosema pia wakati wa ufunguzi na pia zoezi ambalo tumeliendesha, tumebuni kupitia pia maazimio ambayo mmeyaona tulipofanya kikao kazi Mbeya mwaka jana, ambapo tulikubaliana kwenye kikao kile kwamba hebu tubuni tuzo za kuwapa waandishi ambao wanajitoa muda wao, nguvu zao kuandika masuala ya udhibiti wa ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Tulihamasisha sana kwamba basi waandishi wa habari nao washiriki kutafuta makala, kutafuta mada, taarifa mbalimbali kutoka kwetu na kwingine, au hata pale inapojitokeza kuna matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kwenye soko letu, labda tukiitisha waandishi wa habari kuzungumza nao au kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na ubora duni au uwepo wa dawa bandia kwenye soko. Namna gani waandishi nao watashiriki kuandika zaidi ili wananchi wengi zaidi waweze kufahamu shughuli za TMDA. Kwa hiyo tulianza mwaka jana. Mwaka jana tulipata washindi wanne, Bwana Andrew Charles Chale, huyu ni mwandishi wa blog. Evelyn Kitomari naye alishinda tena mwaka jana kwa eneo la magazeti. Waziri Suka alishinda kwa upande wa TV na Veronica Mrema kwa upande wa redio. Hao ndio tuliwapa pia tuzo mwaka jana na posho kidogo kwa ajili ya kuhamasisha. Na nimshukuru tena Evelyn kwa mwaka huu tena amekuwa sasa mshindi wa kwanza, na kwa kweli anastahili. Mimi pia amekuwa akinisumbua mara nyingi tu kupata habari za TMDA. Kwa hiyo unamuona ni mtu ambaye alitamani kuendelea kufanya kazi kwa karibu zaidi na sisi, kupata taarifa na mbalimbali ili aweze kuzitoa na kuziandikia makala kama ambavyo amefanya. Na sisi tumeona pia Tuendelee kutoa kiasi kidogo hicho, tunaamini kitakuwa ni motisha kwa ajili ya kuandika zaidi. Lakini pia niwashukuru washindi wengine wa pili, Bwana Mary Geoffrey, gazeti la Nipashe. Kwa kweli Bwana Mwihava namfahamu sana, nimesha kufanya naye kipindi pale Clouds, na wengine wote ambao wamepata tuzo. Waziri tena amepata tuzo, Almanus wa Alu TV, Almanus Mwasenga, Fabiola Bosco wa Nuru FM na Anthony Mayunga gazeti la Jamhuri. Sisi tunawashukuru sana. Tunafahamu ni wachache mmeshiriki, tulitamani sana muwe wengi zaidi ili tupate wigo mpana wa washindi na kuwashindanisha vizuri kwa kutumia vigezo ambavyo tumeviweka. Lakini naamini mwakani tena tutajitoa, tutashiriki, na nadhani mwakani tutawatafuta sasa more aggressive ili waandike zaidi. Na niendelee tu kuwaomba, najua wengine hawapo hapa, mna vikundi vyenu ambavyo huwa mnavitumia, mnapeana taarifa, basi mkawape taarifa kwamba TMDA tuzo hizi hazikuwa za kuuza soda, bali ni mwendelezo na zipo tu na zitakuwa zipo kila mwaka. Kwa niwaombe tu, na sisi tunatenga budget sasa hivi kila mwaka kwa ajili ya hili. Kwa niwaombe tu mtumie uwezo wenu, nafasi zenu, taaluma yenu kuendelea kuelimisha umma kuhusiana na yale ambayo tunayafanya. Sisi tunaamini kwamba mkiyafanya itatusaidia, na kwa sababu nyinyi ndio mna vyombo ambavyo vinafikia wengi walio mbali, itatusaidia kuweza kuwafikia wengi zaidi ili wananchi wengi waweze kuelimika kuhusiana na masuala mazima ya dawa, vifaa tiba, vitendanishi na taratibu zilizopo za nchi na ambazo tumeziweka kama taasisi katika udhibiti. Kwa hiyo nimalizie tu tena kwa kushukuru wote kwa kufika, na maazimio ambayo tumeyafikia huwa tunayachukulia very seriously kama ambavyo amewasilisha Gaudensia. Maazimio haya tutayawasilisha pia kwenye kikao kazi kama hiki mwakani, eneo lingine linalofuata ambako tutaenda, na tunayasimamia utekelezaji wake, kwa sababu unapokubaliana jambo ni lazima usimamie yatekelezwe. Yasipotekelezwa inakuwa haina maana. Kwa hiyo tuko very serious kwenye swala zima la kusimamia maazimio, na mimi huwa nambana sana Gaudensia kwamba nipe taarifa ya utekelezaji kabla ya vikao kazi hivi tuweze kufahamu kama yametekelezwa au hayajatekelezwa. Kwa yale pia ambayo tumekubaliana leo tunakwenda kuyasimamia ili kuhakikisha kwamba yanatekelezwa, ili mwakani tuweze pia kutoa taarifa ya namna ambavyo tumeyatekeleza. Baada ya kusema haya, nitangaze sasa rasmi kwamba kikao chetu kimefungwa rasmi. Asante sana.